Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea jinsi ya kushona soksi kiatu. Yani hichi kiatu kinavaliwa na mtoto wa mwezi mmoja mpaka miezi 3 kama unavyokiona. Kiatu hiki jamani ni rahisi kushona, unatumia ni muda mfupi tu kukishona, kila mtu kutokana na mkono wake. Kama una mkono mwepesi dakika 15, kama una mkono mzito dakika 20 mpaka 30. Lakini mimi nitakwenda kuwafundisha hapa jinsi ya kukishona hichi kiatu kwa umakini zaidi. Kwa hiyo tazama kwa makini. Kwanza kabla ya yote subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili video zinazokuja utakuwa wa kwanza kuziona. Nakwenda kuwafundisha. Mimi nakwenda kutumia sindano aina hii. Napenda kutumia sindano namba 6, maana kila sindano ina uchotaji wake wa uzi. Nakwenda kutumia hii sindano namba 6. Nakwenda kutumia uzi huu hapa. Uzi unaitwa Robin. Kwa wasiojua, uzi unatoka Kenya. Hapa Tanzania ni mwingi tu, maduka yote upo, unaitwa Robin. Nakwenda kutumia rangi ya kijivu, ndio rangi niliyoichagua. Kwa hiyo nakwenda kuanza huku chini. Tazama kwa makini ili uweze kujifunza. Nakwenda kuanza huku chini nashona mikufu 12. Mikufu 12. Haya, hii mikufu 12. Nakwenda kuangalia kwa makini. Ili uweze kujifunza vitu vizuri, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Nafikiri unatazama kwa makini. Ukifika mwisho namna hii, unakwenda kurudia hapa 2, 3, 4, inatakiwa iwe 6, 5, 6. Umeona inavyotakiwa kutokea. Kwa nakwenda kuchota moja moja. Nakwenda kutengeneza hii ni raundi ya chini. Hii ni raundi ya chini kwenye soli. Pia nitakwenda kuwafundisha viatu vya soli. Ukifika hapa mwisho tena 2, 3, 4, 5, 6. Na hapo nashona 6. Unaona inavyotokea? Kisha utakwenda kuchota hiki cha mwisho kukiunganisha ili ikae sawa, ambao ni hii hapa. Unaona imekaa sawa. Unakwenda kushona mkufu mmoja, kisha Utashona namna hii mbili, ambayo hii hapa, hii hapa, tatu, nne, tano, ili kutengeneza kisigino cha nyuma kionekane kidogo. Moja, na ukifika huku juu lazima urudie mara mbili. Huku juu lazima urudie mara mbili hapa, ili kutengeneza shape na round ya huku juu. Unaona hii round inayotakiwa, unarudia mara mbili ili kutengeneza mduara wa huku juu na round ya huku juu. Jamani, subscribe, bonyeza alama ya kengele, share, like, comment. Nimemaliza raundi ya chini hapa, nakwenda kuendelea. Unaona inavyotakiwa kuwa, nashona mikufu mitatu, then nakwenda hapa. Usitumbukize hivi, tumbukiza hapa katikati hapa, na kwenda nao raundi mpaka mwisho. Raundi na kwenda nao mpaka mwisho. Subscribe jamani, kisha bonyeza alama ya kengele. Naona natakiwa niende nao mpaka mwisho. Unaona inavyoanza kujitengeneza, unaona inavyotakiwa iwe. Nimemaliza hii raundi ya chini ya kwanza, na kwenda kushona cheni tatu, kisha na tumbukiza namna hii, nakuja nachota na kwa ndani tena, naenda nayo hivi hivi mpaka mwisho, ndani nje, ndani nje, na kwenda nayo hivi mpaka mwisho. Na kwenda nayo mpaka mwisho, ambao ndo hii hapa. Umeiona? Naona inavyoanza kujitengeneza hapo. Sahau subscribe jamani, kisha bonyeza alama ya kengele.
Hii ni rahisi sana, hii sio ngumu kama unavyodhania. Jamani, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele. Yaani ukibonyeza subscribe unakwenda kujifunza vitu vizuri, kwa sababu kila video nitakayoipost utakuwa unaiona kiurahisi zaidi. Like pia share, comment. Unaona inavyokuwa. Kwa nitashona mistari mitatu. Nikishona mistari mitatu nitakuja kuelezea jinsi ya kukitengeneza hapa. Sasa nimeshona raundi tatu na kwenda kuanza hapa ili kiatu kiweze kujitengeneza. Kwa nakwenda kuunganisha namna hii, nashona mikufu mitatu hapa, naendelea kama kawaida. Naona hapa. Haya, nikifika hapa, yani malizia ya mwisho hivi. Nikifika hapa nakwenda kuchota namna hii, kisha hivi nachota tena, nachota tena, vinabaki vitatu, alafu nakwenda kuvimalizia. Yaani hivi ndio inakwenda kujitengeneza kiatu. Hakikisha vimebaki vitatu, visibaki viwili, vibaki vitatu ili kwenda kutengeneza shape hii hapa ya hapa juu. Yaani visibaki viwili, hakikisha vimebaki mkononi vitatu ili kwenda kutengeneza hii shape ya hapa juu. Naona visipobaki vitatu, yani haitaenda kutengeneza kabisa shape ya hapa juu. Subscribe jamani wapendwa, bonyeza alama ya kengele. Nitakwenda kuleta mafunzo ya aina mbalimbali. Naona shape inakwenda kujitengeneza. Nitakwenda kurudia raundi ya pili ili ikae vizuri.